Geoffrey, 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 nasikia niko na miss call yako mtu wangu. Hii mambo ni ya God. Sasa ni ukweli, nilianza kama blogger, actually nilianza kama correspondent, then nikakuwa journalist kwa media house, nikakuwa blogger. Ni ukweli kabisa, lakini sasa Mungu, hii ni stori za Mungu, ameniinua, nashikilia ofisi. Si hata wewe ulikuwa DO, ni vile tu hatukumbuki ulifanya nini kama DO. Sijui hata kama kuna mtu anajua anything, any project ushaifanya kama DO. Kwa kuwa tunajua tu wewe ni kama Methusela. Unajua vile tunasemanga Methusela lived for 969 years. Wewe tunasema Riggy G, Geoffrey was a DO and that's it, hakuna kitu kingine tunakumbuka. Haya, ukatoka hapo ukakuwa PA wa former President Uhuru Kenyatta. Ile tu job ulifanya 2002 ni ku make sure Uhuru Kenyatta asishinde. Sisi tukaingia tukachapa job yetu, Uhuru Kenyatta akakuwa rais. Kuingia akatupatia job digital strategist State House. Leo hii you can be employed as a digital strategist in government because to introduce scheme of service for bloggers to be digital strategist. As late as just 2 weeks ago, kuna adverts zimejaa za digital strategist kwa gava. So tumechapa job. That's why hata wewe umeturecognize kule huko because umejua kuna janta tumechapa. Sasa hebu nikuulize, ulikuwa unataka hii ofisi ilikuwa ya President Kibaki after alitoka for 10 years na 10 years za President William Ruto ibaki tu ikae tu empty ndio fry. And by the way, nikipewa hii ofisi, wewe ulikuwa deputy president, haukuzusha, haukuandika barua, haukusema anything. Sasa hii unazusha cause uko nje, si mimi. Wewe ndio ulipigana na kila mtu, hata mimi mwenyewe. Kwanza mimi ulikuwa unanipiga physically, sasa ukapigana na watu wakakutoa. Sasa mimi nakujia wapi? Mimi ni job nimepewa. Hebu Google hapo Geoffrey, Google mtu anaitwa Shiro Kamoranga amekuja hii ofisi siku hizi anaimba wimbo, ako na wimbo kama ya sita hivi, full support kutoka hii ofisi. Google mse anaitwa Kafengo, ako hii ofisi, ako na job cause ya hii ofisi. Kuna mse mwingine anaitwa Mike, hebu enda ufind out huyo ni nani na nini anadu. Na beyond that sector imeanza kuwork, royalties zimekuwa ignored, hata ukiwa ofisi au kuguza hata siku moja royalties za wanamuziki. Saa hii nimezisort kwa portal, tumecomplete, wameanza kucollect na portal. Haya, kutoka hapo tumeanza kufix stories za film, tumefix stories za drama festivals. Wale wasi walikuwa na produce huko kama Mamluki walikuwa wamefukuzwa na ministry, saa hii tumeweka mtaratara, wamerudi. Sasa wewe shida iko wapi? Mambo yako na saa, hii ni mambo ya saa God. Na unajua, najua umefanya literature ama ni history sijui. Kuna kitu inasema God's case has no appeal. Hii ni mambo ya saa God, na mi bado niko focused kwa wera, nitachapa hii job mpaka hii job iproduce results. So wewe bana, wachana na mimi Geoffrey. Mi nasikia una accuse rais sijui ametravel na nini ati ana masajiwa kwa ndege. Wewe wacha bana, si wewe ndio una masaji huko London? Endelea na masaji zako, achana na mimi.